Sasa bwana yule bwana kuona kitanda kimetandikwa vizuri, akaingia hofu, ikabidi awashe tochi
Tayari ameshaprofeshana na watu.
na watu
Sasa iweje leo aje atandikiwe kitanda?
atandike kitanda kumulika, bwana we anakuta siafu mabichwa haya yanatembea moja kwa moja, akasema huyu ni Juma Nyau, amegombana naye.
Sababu ndo ambaye ametoka kukorofishana naye sasa.
Basi yule bwana alimshika Juma Nyau kutoka chini juu ya deka, yani ala chini ya kitanda, double deka, akambwaga chini. Mimi nipo kule naona hilo tukio, mbona kuna purukushani kwenda hapa. Juma Nyau kutupwa chini, anachukua kisu, sawa, anachukua kisu kwenye giza, naona kitu cheupe kinafanyaje, kinakuja.
Kwa hiyo haya matukio yote yamefanyika kipindi ambacho umeme hakuna, shakatika.
Umeme umeshakatika usiku, umeona. Lakini bahati nzuri madirisha yetu ya Mombo bwana, kama banda la kuku naweza nikasema, yana uwazi, yani kwanza hayana hata tuseme nyavu ile hayana. Dirisha tuliko wazi, linapita nondo tu basi. Komba la mwezi ndani inamulika vizuri.
Kwa unashuhudia jamaa anachukua kisu
Unashuhudia anaokota kisu anapiga. Mimi nilichokifanya nikawa sasa namuangalia Juma Nyau, namuona hivi, sawa, alafu yule anataka kuchomwa yuko nyuma yangu. Mimi nageuka nampa Juma Nyau mgongo, sawa, hii sehemu yake ya mkono naiweka hapa, alafu kiwiko nakizuia, sawa, manake nambinya kisu hiki nakipokonya mkononi
kama movie.
kama movie. Ni tukio ambalo pia lilinichukua muda mrefu sana kulifikiria, hivi ilikuwaje nikafanya kile kitu kwa mazingira kama yale.
Kwa hiyo mpaka hapa tunasema wushu kufika Mombo Sekondari iliweza kuwa faida kubwa, kwa sababu huenda imepunguza ama imeepusha misiba pia, kwa sababu hili tukio lilikuwa na sura mbaya sana, kuanzia shule mpaka maisha ya watu.
Yani imeepusha misiba ya watu.
Maisha baada ya hapo yaliendelea vipi? Watu walikuwa wanaishi vipi sasa baada ya matukio kama hayo?
Cha kwanza tulijifunza sisi kuwa wamoja. Hauwezi ukatukuta sehemu ambayo hakuna dharura ya kutembea peke yako, basi ukawa peke yako.
Unamaanisha ni wale watu ambao wanajihusisha na michezo ya wushu.
Yes, tulikuwa muda mwingi tuko pamoja, kwa hiyo rahisi kusaidiana. Cha kwanza
Kwa hiyo na upendo manake uliongezeka.
ulioongezeka kati yetu. Nakumbuka mfano kama sisi kwa form 3 tulikuwa niko mimi, Begi Mapesa na Athumani Ndete.
Na nani yule ulimtaja? Alikuwaje yule ambaye alisaidiana na wewe kumuondoa mtu kwenye bastola?
Yule hakuwa darasa letu. Yule alikuwa yuko form 2, alikuwa anatembea yeye pamoja na Goodluck Dastani na bwana mmoja mweupe hivi, mtu wa kushoto nimemsahau jina, alikuwa nao wanatembea pamoja.
Hii hali kwa walimu iliwahi kubainika labda kwamba hawa vijana wameonekana wao karibu sana ama watiifu na upendo wao wa walimu ulikuwaje kwa upande wenu?
Kipindi hiko